Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Leo kalamu ya mchambuzi mwanahabari wa masuala ya kisiasa hapa nchini CharlesWilliam maarufu kama Shahidi wa Jamhuri inazichafua kurasa kwa wino kumuhusu Philip Japhet Mangula. Hili ni jina kubwa sana katika medani ya siasa za Tanzania. Huenda unafahamu mengi kuhusu mwanasiasa huyu, lakini leo kupitia Day2 News utapata nafasi ya kufahamu zaidi. Rekodi za Philip Mangula ndani ya utumishi wa serikali na chama tawala zinazungumza mengi. Historia yake inaanza katika kijiji cha Imalinyi huko Wanging'ombe, mkoa wa Iringa, ambako kwa sasa panajulikana kama mkoa wa Njombe. Hapa ndipo kitovu cha Philip Mangula kilipofukiwa baada ya kuzaliwa mnamo tarehe 31 Machi mwaka 1941. Mangula alipata ajira yake ya kwanza Januari mosi mwaka 1962 akifanya majukumu mbalimbali ikiwemo ualimu wa shule ya msingi na baadaye ndani ya chama cha TANU kama mwalimu wa siasa katika mkoa wa Iringa kwa muda, lakini baadaye mwaka 1969 alifanya kazi kama mwalimu wa siasa katika chuo cha Kivukoni. Kati ya mwaka 1983 hadi mwaka 1986 Mangula alikuwa makamu mkuu wa chuo cha CCM Kivukoni, ambacho kwa sasa kinajulikana kama chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, na kutokana na kuaminika sana ndani ya chama tawala aliendelea kupewa majukumu tofauti tofauti mara kwa mara. Mwaka 1986 mpaka mwaka 1991 Philip Mangula alikuwa katibu wa CCM mkoa na mkuu wa mkoa wa Mwanza, na ilipofika mnamo mwaka 1992 Philip Mangula aliteuliwa na Rais Ali Hassan Mwinyi kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera, nafasi ambayo alihudumu kwa miaka 4 mpaka mnamo mwaka 1996 ambapo halmashauri kuu ya CCM almaarufu kama NEC chini ya mwenyekiti wa chama wakati huo Benjamin William Mkapa ilimteua kuwa katibu mkuu wa chama hicho. Mangula aliteuliwa kwa kushtukiza katika kikao cha NEC bila kujua kama angeteuliwa, kwani watu wengi walikuwa wakitarajia Nicodemus Banduka aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga ndiye angekitoa kiti hicho. Tayari magazeti kadhaa yalikuwa yameandika kuhusu tetesi hizo. Hata Mangula mwenyewe siku ya kikao aliketi karibu na Banduka ambaye pia alikuwa ni rafiki yake, na alipigwa na bumbuazi baada ya jina lake kutajwa kama katibu mkuu mpya wa CCM badala ya Nicodemus Banduka ambaye alikuwa akitajwa zaidi katika tetesi. Baada ya kutajwa kikaoni na kushangiliwa na kuthibitishwa na wajumbe, Philip Mangula alimfuata rais na mwenyekiti wa CCM Taifa Benjamin Mkapa na akamuuliza, unahitaji nifanye mambo yapi makubwa kama katibu mkuu wa chama? Mkapa alimwambia Mangula, wewe ulikuwa mwalimu wa siasa na uongozi Kivukoni, endelea tuna majukumu na sekretariati yako, unajua cha kufanya. Mangula alihudumu kwenye nafasi ya katibu mkuu wa CCM kwa miaka 10 akiwa mtendaji mkuu wa CCM katika zama ngumu ambazo siasa za vyama vingi zilikuwa zimerejea na joto la upinzani lilikuwa juu. Alikuwa mtendaji mkuu katika wakati ambao makada wa CCM walipokuwa wakiona hawatendewi haki ndani ya chama hicho, walikuwa na chaguo la kukimbilia upinzani na kuachana na CCM. Sifa zake kubwa za utulivu, utafiti na usimamizi usioyumba wa maadili ulimfanya Rais Mkapa kumwamini sana kwa kipindi chote cha miaka 10 ya uongozi wake kama mwenyekiti wa CCM Taifa. Alisimamia vyema mchuano wa urais ndani ya CCM mnamo mwaka 2005 wakati makundi makubwa na hasimu yaliyohusisha vigogo wakubwa serikalini yalipochuana vikali na kuacha majeraha makubwa ya kisiasa kwa baadhi yao. Ilipofika mnamo mwaka 2006, Philip Japhet Mangula aliondolewa kwenye nafasi hiyo baada ya rais na mwenyekiti wa CCM Taifa Jakaya Mrisho Kikwete kuingia madarakani na kuunda safu mpya. Hata hivyo, kwa kuzingatia heshima, historia ndefu na nzito ya mzee Mangula ndani ya serikali na ndani ya chama, Rais Kikwete hakutaka kumtoa Mangula kwenye ukatibu mkuu wa CCM bila kumpa kazi nyingine. Ni kazi gani hiyo?
Tulia, kalamu ya CharlesWilliam kupitia hapa Day2 News itakusimulia.
Day2 News.
We enlighten the dark side.
Rais Kikwete alimtaarifu mzee Philip Mangula kuwa anataka kumteua ili awe balozi wa Tanzania nje ya nchi, lakini mzee Mangula alikataa kupangiwa kazi nje ya nchi, akisema anataka kupumzika kutoka katika majukumu. Rais Kikwete alimshawishi mzee Mangula kwa kumwambia kuwa ataenda kupumzika huko huko katika nchi atakayompangia kazi kama balozi. Hata hivyo, kwa mshtuko wa wengi wakiwemo wasaidizi wa Rais Kikwete, mzee Mangula alikataa kata kata ofa hiyo. Baadhi ya wadadisi wa mambo waliamini ya kwamba labda mzee Mangula atakuwa amesusa au kukasirishwa na jambo fulani kutoka kwa rais na mwenyekiti mpya wa chama Jakaya Kikwete. Hata hivyo, yeye alisimamia msimamo wake kwamba baada ya kufanya kazi kama full-time officer wa CCM kwa miaka 10 na utumishi serikalini na kwenye chama kwa zaidi ya miaka 40, sasa alihitaji kupumzika mambo ya siasa na uongozi. Mzee huyu toleo la mwaka 1941 alitaka kubaki Tanzania akisema atapendelea zaidi kwenda kupumzika kijijini kwake Imalimyi huko Njombe. Mangula alitaka kurejea shambani ili awe anapalilia mazao yake na kuinywesha maji na kuangalia mifugo yake. Fahari yake ilikuwa ni kuwa kijijini na sio ughaibuni ambako angeweza kupendekeza nchi anayotaka. Baadhi ya watu walinong'ona na kumwona Mangula kuwa anachezea bahati. Wakasema haya ndiyo matatizo ya wazee wa zamani waliolelewa na Nyerere kwenye ujamaa, wakiamua jambo wameamua. Rais Kikwete hakuwa na la kufanya zaidi ya kumwacha mzee Mangula aende kijijini alipopataka. Hata hivyo, katika hali iliyowashangaza wengi sana, miezi michache tu mbele ilipofika mwaka 2007 wakati wa uchaguzi mkuu wa ndani ya Chama cha Mapinduzi, mzee Philip Mangula, katibu mkuu mstaafu wa CCM, aliamua kujitosa katika uchaguzi. Kilichoshangaza wengi sio tu Mangula kugombea, bali ni yeye kuamua kugombea uwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa. Wengi wakajiuliza kulikoni katibu mkuu wa CCM aliyestaafu mwaka mmoja nyuma tu baada ya kuhudumu kwa miaka 10 kama mtendaji mkuu wa chama tawala aamue kurudi kugombea tena kwenye uongozi wa chama kama mwenyekiti wa chama wa mkoa. Swali lingine likawa ni vipi mtu aliyekataa kazi ya ubalozi nje ya nchi kwa maelezo kuwa anataka kupumzika kijijini, baada ya mwaka mmoja anataka jukumu la uwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Iringa? Maswali haya hayakuwa na majibu ya kutosheleza, na katika hali inayoashiria kuwa wana CCM hawakuwa wamemuelewa kabisa mzee Mangula kwa uamuzi wake wa kugombea uwenyekiti wa CCM mkoa, wapiga kura waliamua kumpigia kura za ushindi Bwana Deo Sanga maarufu kama Ja People kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa. Habari kubwa katika nchi ikawa ni kugaragazwa kwa mzee Philip Mangula katika uchaguzi wa ngazi ya mkoa. Ilikuwa ni mshangao ambao wengine waliona kama umeambatana na fedhea kwa katibu mkuu mstaafu wa chama kunyimwa kura za kutosha kwenye nafasi ya uwenyekiti wa mkoa. Baadhi wakamtetea kuwa Mangula aliangushwa na mtandao mkubwa wa wanasiasa wenye nguvu ndani ya CCM ambao hawakuwa wakitaka Mangula arejee katika uongozi wa chama kwani angeharibu hesabu zao za kisiasa. Mzee Mangula amewahi kukiri kuwa hakuwa amejipanga wala kufanya maandalizi ya msingi kabla ya kugombea nafasi ya uwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa, bali ni ndugu, jamaa na marafiki tu walimshawishi kwa mtindo wa oya oya kwamba hawezi kuendelea kukaa tu shambani kulima viazi wakati kuna uchaguzi ndani ya chama, hivyo ni vyema akagombea, naye akashawishika na kujitosa katika uchaguzi alioenda kuangukia pua na kugeuka gumzo. Mzee Mangula alibaki na majukumu yake ya shambani, kijijini, huku ikionekana kwamba siasa zimemkalia kando na hazimtaki tena. Ingawa aliendelea kupiga vimeo vya hapa na pale akifanya kazi kama mshauri wa masuala ya kisiasa na mwandishi wa makala wa shirika la Friedrich Ebert Stiftung FES la nchini Ujerumani, ambalo pia limekuwa likiendesha shughuli zake hapa nchini kwa miongo kadhaa. Novemba mwaka 2012, mzee Philip Mangula aliona simu yake ya mkononi ikiita. Alipotazama akaona mpigaji wa simu hiyo ni Rais Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye baada ya salamu alimjulisha kuwa kamati kuu ya CCM imekupendekeza mzee Mangula uwe makamu mwenyekiti wa CCM bara. Hii ikawa ndiyo comeback ya mzee Mangula katika medani ya siasa, akipokea kijiti kutoka kwa spika mstaafu Pius Msekwa aliyekuwa akishikilia nafasi hiyo.
Nafasi hii ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara ilikuwa inamaanisha kwamba Mzee Mangula ndiye atakayekuwa msaidizi mkuu wa mwenyekiti wa CCM Taifa, ambaye kutokana na majukumu ya kila siku ya urais yanayomkabili, basi makamu mwenyekiti bara ndiye hubaki akisimamia chama na kutoa maelekezo ya mara kwa mara kwa viongozi wa CCM walio chini yake. Nafasi hii pia ilikuwa ina maana ya kwamba Mzee Mangula amepewa rungu la kufuatilia, kusimamia na kudhibiti mienendo ya viongozi wa CCM na viongozi wa serikali wanaosaka madaraka kupitia CCM. Mangula sasa alikuwa akiongoza kamati ya usalama na maadili taifa, huku akiwa na mafaili mbalimbali ya taarifa na mienendo ya wanachama mbalimbali waliokuwa vinara wa kusaka madaraka. Sasa ikabidi Mzee Mangula abebe baadhi ya mizigo yake iliyokuwepo kijijini wilayani Wanging'ombe, Njombe, ili kuipeleka mjini Dar es Salaam na Dodoma, kwani majukumu yake mapya yalikuwa yakimtaka kuwa katika viunga hivyo mara kwa mara. Mangula alirejea tena katika medani ya siasa katika kipindi ambacho CCM ilikuwa na makundi makubwa zaidi ya 6 ya wanasiasa wasaka urais ambao tayari walikuwa wameanza rapsha kuelekea mwaka 2015. Kundi la waziri mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa, kundi la aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Camillus Membe, kundi la aliyekuwa spika mstaafu Samuel John Sitta, waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye, mwanasiasa mkongwe Stephen Masatu Wasira na mwanasiasa kijana January Yusufu Makamba ni miongoni mwa makundi makubwa yaliyokuwa yakitoana jasho au yakitoa jasho chama hicho. Kama ilivyokuwa katika uchaguzi wa mwaka 2005 uliotawaliwa na makundi ndani ya CCM, wakati huo Mzee Mangula akiwa katibu mkuu wa chama, ndivyo ilivyokuwa pia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, wakati huu Mangula akiwa ni makamu mwenyekiti wa CCM Taifa na akiwa kwa kiasi kikubwa ndiye msimamizi na mdhibiti wa maadili ndani ya chama. Huu ulikuwa uchaguzi wenye dhoruba kali uliokimega chama hicho kufuatia mgombea urais Edward Lowassa kukatwa jina na kutimkia upinzani. Lowassa aliungwa mkono na mamilioni ya wanachama na wafuasi wa CCM, akaungwa mkono na mamia ya viongozi wa chama hicho, huku baadhi wakihama naye na wengine wakisalia CCM, lakini wakiendelea kumuunga mkono Lowassa kimya kimya kwa kumtafutia kura za urais. Baada ya kipute cha uchaguzi kumalizika na Rais Magufuli kuingia madarakani, alibadili safu yake ya uongozi mara kadhaa, lakini hakumgusa Mangula. Mzee huyu aliendelea kubakishwa katika nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM, huku yeye mwenyewe akidokeza kwamba Rais Magufuli alipoingia alimwambia kwamba kwa kuwa yeye hajui sana mambo ya chama, anamwachia Mangula aweze kushika usukani na kuhakikisha hakuna jambo linaloharibika. Tarehe 28 Februari mwaka 2020, katika siku ambayo vigogo wa juu kabisa wa Chama cha Mapinduzi CCM walikuwa wamekusanyika katika ofisi ndogo za makao makuu zilizopo Lumumba, Dar es Salaam, kwa lengo la kujadili masuala ya kinidhamu yaliyohusu baadhi ya wanachama, ndiyo siku hiyo hiyo ambayo uhai wa Mzee Mangula ulitakiwa kuondolewa kwa sumu. Hii ilikuwa ni siku ambayo vigogo wa CCM walikuwa wamekusanyika kwa lengo la kujadili na kutoa uamuzi dhidi ya vigogo watatu wa chama hicho ambao walikuwa wakituhumiwa kwa utovu wa nidhamu. Vigogo hao walikuwa ni aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Camillus Membe, makatibu wakuu wastaafu wa CCM Abdul Rahman Omar Kinana na Yusuf Makamba. Katika siku ya tukio, Mzee Mangula alidondoka ghafla na kuishiwa nguvu huku akipoteza fahamu kabla ya watumishi wa ofisi ndogo za makao makuu ya CCM Lumumba jijini Dar es Salaam kumuona na kisha kukimbizwa hospitali ya taifa Muhimbili, ambako kutokana na hali yake kuwa tete aliwekwa katika chumba cha uangalizi maalum, yani ICU. Rais na mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. John Pombe Magufuli alimtembelea Mzee Mangula na kumjulia hali wakati akionekana kuanza kupata nafuu.
Utapona na Mungu atakusimamia katika tatizo hili.
Amin.
Sisi tulipoona jana umeanguka ilitushutua.
Yeah. Yaani shtuka nilianguka, sijui niliangukaje.
Huwezi ukajua, lakini sisi tunamkabidhi Mungu na Mungu atakusimamia siku zote, kwa sababu sisi wote tunalindwa na huyo huyo Mungu ambaye anatupenda sana.
Amin. Sawa sawa.
Basi Mungu akujalie sana.
Haya, asante.
Asante sana.
Tarehe 9 Machi mwaka 2020, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi Lazaro Mambosasa aliuelezea umma kuwa bado makachero wa polisi wanaendelea kuchunguza kwa kina ni kwa namna gani hasa Mangula alilishwa sumu iliyotaka kumuua siku ya Februari 28, 2020, Na ni kina nani hasa waliohusika na jaribio hilo la kumtoa uhai mzee huyu alikuwa amebakisha wiki chache tu asherekee birthday yake ya kufikisha miaka 79 duniani?
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam likishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na taasisi mbalimbali limebaini kwamba ndani ya mwili wa Mzee Mangula kulipatikana na sumu. Uchunguzi kuhusu tuhuma ya sumu hiyo ilivyoingia mwilini, upelelezi bado unaendelea. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam litachukua hatua kali kwa mtu yeyote atakayebainika kupanga, kuratibu, lakini kusimamia utekelezaji wa uhalifu huo, na haitajalisha awe ni mwanafamilia, awe ni mtu kutoka ndani ya chama cha CCM, vyama vingine vya siasa, awe ni mwananchi wa kawaida, lakini awe ndani ya nchi au nje ya nchi, awe serikalini au kwenye taasisi yoyote, hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Mangula ndiye aliyekuwa akiongoza kamati ya usalama na maadili ndani ya CCM. Hivyo taarifa kwamba amenusurika kuuawa kwa sumu zilikuwa nzito na zilizozua mtanziko wa kifikra ndani ya CCM na umma kiujumla. Wananchi wakawa wakisubiri uchunguzi wa polisi utoe majibu juu ya tukio hili tata, lakini miezi na miaka ilikatika bila polisi kusema chochote. Baadaye ilikuja kubainika kwamba ni mzee Philip Mangula mwenyewe ndiye aliyevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuachana na uchunguzi wa tukio hilo kwa hoja kwamba kwa kuwa yeye tayari amepona, asingependa kumjua mbaya wake aliyemwekea sumu wala shauri hilo kwenda mahakamani, kwani ingefanya yeye mwenyewe, familia, ndugu, jamaa na marafiki kubaki na kisasi dhidi ya mtu aliyefanya tukio hili. Mangula alidai kwamba moyoni mwake asingependa kuishi na kisasi dhidi ya mtu aliyetaka kumuua. Hivyo aliomba uchunguzi usitishwe na maisha yaendelee. Hili lilikuwa jambo lingine la kushangaza sana kuhusu mzee huyu mkongwe katika medani ya siasa. Baada ya Rais Samia kuingia madarakani Machi 2021, alibadili safu ya uongozi wa juu ndani ya CCM. Lakini hakumgusa mzee Philip Mangula ambaye aliendelea kusalia kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania. Hii ilikuwa inamaanisha kwamba mzee Mangula ni miongoni mwa wanasiasa wachache katika nchi hii ambao wameaminiwa na wenye viti wote sita wa CCM katika majukumu tofauti tofauti, kuanzia Julius Kambarage Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete, Daktari John Magufuli na Samia Suluhu Hassan. Mangula alifanya kazi kwa mwaka mmoja mpaka mnamo tarehe 31 Machi 2022 ambapo mwanasiasa huyo aliandika barua ya kujiuzulu wadhifa wake wa makamu mwenyekiti wa CCM Bara, nafasi ambayo ilikuwa inamfanya kuwa msaidizi mkuu wa mwenyekiti wa CCM Taifa, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilielezwa kuwa Mangula anajiuzulu ili kupisha nguvu mpya ndani ya CCM kupokea kijiti cha uongozi, kwani tayari alikuwa na umri wa miaka 81 ya kuzaliwa, akiwa amefanya kazi ndani ya chama na serikali kwa karibu miaka 60. Chuma hiki kilikuwa kimefika ukingoni na sasa rasmi mikoba yake ikatangazwa kurithiwa na kanali mstaafu Abdul Rahman Omar Kinana, ambaye pia aliwahi kuwa katibu mkuu wa CCM nyakati za nyuma, wakati Mangula akiwa makamu mwenyekiti. Uteuzi wa Kinana na kung'atuka kwa mzee Mangula kulitawaliwa na tetesi nyingine na mijadala mikali. Mijadala ikagonga vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali kuhusu sakata hilo kwa hoja tofauti tofauti katika kurasa za mbele. Baadhi ya watu wakadai kwamba Mangula amejiuzulu ili kupisha mwelekeo mpya wa CCM, hasa baada ya CCM kuwasamehe wanachama waliowahi kushughulikiwa na kamati ya usalama na maadili ya taifa chini ya Mangula, akiwemo Bernard Membe na Abdul Rahman Kinana. Huyu ndiyo Philip Japhet Mangula, mzee wa mafaili, bingwa kufuatilia mienendo ya viongozi wa ndani ya CCM na serikalini, ambaye wengi walimpenda na baadhi kumchukia kutokana na utekelezaji wa majukumu yake ya kuwawinda na kuwashughulikia wote walioonekana kuwa wanakiuka miiko, maadili, kanuni na taratibu za CCM. Wengi walioshughulikiwa walihisi ni fitna za mzee Mangula, na wale ambao hawakushughulikiwa walihisi wamenusurika na mafaili ya mzee Mangula.
Mwandishi wa makala hii ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa CharlesWilliam. Mimi ni Kelvin Raphael Zungu. Hii ni Day2 News. Asante kwa kutufuatilia. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi fanya hivyo ili usipitwe na makala zilizojaa uchambuzi, uchunguzi na utafiti. Usisahau kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @Day2News, @Charles_William2, @officialzungu_. Lakini pia kama unahitaji kutangaza biashara yako kupitia kurasa zetu, basi unaweza kutupigia kupitia simu namba 0753 055 292 ama 0699 491 697. Hii ni Day2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.